Rais William Ruto amewazomea mawaziri, makatibu wa wizara na wasimamizi wa kampuni za serikali waliochelewa kufika Ikulu ya Nairobi kwa ajili ya hafla ya kutia saini mikataba ya utendakazi. Kiongozi wa nchi amewataka wote waliochelewa na kufungiwa nje ya ikulu ya Nairobi waeleze kwa maandishi na ni kwa nini walichelewa na wasitaje msongamano wa magari barabarani kama mojawapo ya sababu ya kuchelewa.
If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that. So, for those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic on why they do not take these performance contracts seriously. Because if you do not take this performance contracting seriously, it means we do not take the contract with the people of Kenya on performance seriously. And that can be a very serious indictment on anybody.
Ruto pia amewaonya vikali dhidi ya ufisadi ndani ya serikali yake, akisema hatamsaza afisa yeyote atakayepatikana akijihusisha na ufisadi.
There are people who have made government offices their private property. You try to transfer them elsewhere, they go to court, they go to some agency, you find them back. It will not happen. Yeah? Those kind of things, we must put them behind us. We are servants of the people of Kenya. We are not their masters. And we serve at the pleasure of the people of Kenya. We don't serve at their mercy.
Na ili kuwakabili wafisadi na taasisi fisadi, rais amesema kuanzia sasa ada zote za malipo ya huduma ya serikali italipwa kupitia mfumo mmoja wa nambari maalum itakayokuwa chini ya uangalizi wa Wizara ya Fedha.
From first today, I do not expect any other pay bill for any government agency except what we agreed, government pay bill that will be manned by Treasury. I hope we are all clear. We did agree that all other pay bills will be shut down.
Ruto alikuwa akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa kusaini mikataba ya utendakazi ya maafisa wa ngazi ya juu serikalini. Mkataba wa utendakazi ni chombo cha usimamizi kilichoanzishwa na serikali ili kusaidia kuendesha sekta ya utendakazi wa umma. Mkataba huo uliratibiwa na amri ya nambari 1 ya Januari 6 mwaka 2023 na inasimamiwa na afisi ya waziri aliye na mamlaka makuu.